Leo tuna darasa zuri ambalo tunaenda kuliangalia kwenye masuala ya kiroho, na leo tuna ndoto nne kwamba una uchungu moyoni mwako. Ndoto nne kwamba una uchungu moyoni mwako. Ndoto ni sauti halisi ya Mungu, maono ni sauti halisi ya Mungu, lakini pia wengi wanajibiwa na Mungu, wanapokea taarifa ya Roho Mtakatifu, lakini hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani. Ukisoma Hosea 4:6 maandiko anasema watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa, na kwa sababu umeyakataa maarifa yangu, na mimi nitakukataa usiwe kuhani wangu, lakini pia nitakataa watoto wako. Kabla ya kukataliwa, anza kupata elimu ya ndoto, maana ninapoeleza hivi kuna maarifa anza kuyajenga, na unapoota ndoto ni rahisi sana kuanza kuhusianisha, kushabianisha maisha yako na kile kinachozungumzwa kwenye ndoto na ukaweza kupata majawabu. Lakini pia unaweza kututafuta kwa ajili ya vitabu au kwa ajili ya kutafsiriwa ndoto yako. Ndoto ya kwanza ambayo inaonyesha kwamba una uchungu moyoni mwako na unahitaji kumrudia Mungu na kurudi katika misingi ambayo nitakueleza baadaye. Cha kwanza ni ndoto unalia. Kila wakati ndoto ukiota unalia, ina maana unapitia uchungu, unapitia matatizo, unapitia vikwazo, unapitia vitu ambavyo vinaleta hali ya sintofahamu kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya pili, ndoto umekata tamaa au umeshika tamaa. Hiyo pia ni ndoto inayoonyesha una uchungu, labda hujasamehe, labda unaishi maisha ambayo yako chini ya kiwango yanayokufanya usiwe mwenye furaha kimwili na kiroho. Kwa hiyo ni swala la kukaa ukafanya tathmini juu ya maisha yako, umeanguka wapi, umejikwaa wapi, au ni wapi chanzo cha matatizo yako au kutokuwa na furaha yako au uchungu wako, kama ni kutosamehe, kama ni watu, vitu, mazingira, ni lazima kujua. Lakini tatu ni ndoto moyo unavuja damu. Kumbuka wengi wanaota ndoto hii. Ndoto hii kuota moyo unavuja damu inaweza kuwa na implication ya aina mbili. Cha kwanza, huenda una uchungu moyoni na umeuweka na hutaki kuachilia, hutaki kusamehe, hutaki kujitoa kwenye ule uchungu, au muda mwingine una tatizo la moyo na au una tatizo la kiafya. Kwa hiyo ni lazima uchunguze afya yako, lakini pia chunguza mawazo yako na chunguza fikra zako na maamuzi yako kwenye maisha ili uweze kujua ni wapi pa kurekebisha. Lakini ndoto ya nne na ya mwisho ni ndoto za vita, za kushindwa, za kushiriki, za kukuta kwamba unashiriki labda vyakula na watu wa ukoo, au watu wa ukoo wanakushambulia, au unaishi na watu waliokufa. Ina maana kuna vitu haviko sawa kwenye maisha yako. Huenda una uchungu kwa sababu umekataliwa. Huenda una uchungu kwa sababu ya afya yako. Huenda una uchungu kwa sababu ya kiburi, hutaki kumrudia Mungu. Huenda una uchungu kwa sababu ya hali mbaya, umaskini au vitu unavyopitia. Kwa hiyo chunguza ni nini chanzo cha uchungu wako na hakikisha unasamehe, unaachilia au unajitoa kwenye kitu kinachotengeneza mazingira hatarishi kiafya na kiroho ili uweze kuwa wa thamani na nyota inayong'ara duniani. Nawapenda. God bless you. Usiache kutufuatilia kwa ajili ya vitabu, lakini pia kwa ajili ya kutafsiri ndoto yako, lakini pia kwa ajili ya ushauri wa mambo ya kiroho ili uweze kuwa mtu wa tofauti ambaye ataweza kumpendeza Mungu na kuwa mtu mwenye kufanya mambo yanayomtukuza aliye juu. Nawapenda. Thank you.